Bana, tunafahamu kwamba Yanga wanashuka dimbani. Yanga wanashuka dimbani kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho dhidi ya Al Ahly, na kama kawaida wanakwambia kwamba itakuwa ni tabu kwa Al Ahly, na wanaamini kwamba watakwenda kupata matokeo mazuri kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Na sisi kikubwa tunasubiri kuona namna ambavyo Yanga wanaweza wakaenda kuweka ushindi mkubwa mbele ya Al Ahly kama ambavyo wameweza kuzungumza. Lakini pia kikubwa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuelezwa na kocha kwa yale ambayo yameweza kuzungumza pia kocha Miguel Gamondi kwamba wachezaji watakao kwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho mbele ya Al Ahly. Golikipa Djigui Diarra anarejea. Kwa taarifa tu ni kwamba golikipa Djigui Diarra tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, na taarifa imeweza kueleza kwamba golikipa huyu amerejea kutokana na hali yake kuonekana iko fiti zaidi. Hivyo hiyo ni taarifa ya awali ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Yanga na kupitia kocha Miguel Gamondi kwa orodha ya wachezaji ambao ameweza kuwaorodhesha kwenye kikosi. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Lakini pia upande wa mabeki yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa, utulivu wa hali ya juu, utimamu wa hali ya juu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hiyo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Joso Malisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia Joso Malisa Mutambala, mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu pia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia Nickson Kibabage naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Mmoja mchezaji ambaye tunaweza tukasema kwamba amekuwa bado apate nafasi, lakini bado kuna kitu anakionyesha. Lakini pia mwenye siku yake Baka Day, Ibrahim Bacca, taarifa tu ni kwamba naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ibrahim Bacca tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Kwa hiyo hata kwa upande wa mwalimu anaona kabisa kwamba kuna kitu hasa ambacho atakipata kwa upande wa Ibrahim Bacca. Lakini pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo naye pia yupo kwenye orodha la. Wakati huo pia Dickson Job naye pia ataorodheshwa, kwamba naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Ya maana kwamba mambo yapo namna hiyo, haswa kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Nikienda kutazama hapa kwenye upande wa viungo yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Mudathir Yahya. Mudathir Yahya pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, Khalid Aucho. Lakini pia jina la Jonas Gerard Mkude, naye pia kama kawaida taarifa tu ni kwamba naye atahusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni na ubora wa hali ya juu kwa upande wa Wanayanga kwa kile ambacho amekuwa anawaonyesha ubora wake na uvumilivu wake wa kusubiri na baadaye akapata nafasi akaweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia atakwenda kuhusika mazima kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya klabu ya Yanga kupitia kocha Miguel Gamondi. Mambo yako vizuri kabisa. Lakini pia kwenye upande wa mawinga yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ubora wake na umuhimu wake ndani ya kikosi. Kwa wana Yanga wanaendelea kuenjoy kumuona Max Nzengeli akiwa anacheza. Lakini pia Jesus Duka Pelimoloko naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo Mambo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia kama kawaida tunasema kwamba Skudu Makudubela naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Tunasema kwamba kila timu inajipanga kuna namna gani ambavyo inaweza kupata matokeo. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Hafiz Konkoni ameorodheshwa kwenye orodha, lakini pia yupo Kennedy Musonda ambaye tunafahamu pia ubora wake mara zote, lakini pia yupo Clement Mzize. Kwa hiyo hapo ni kwa upande wa klabu ya Yanga.